Familia ya Ali Tabaki mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Kirongwe, imekosa mahala pa kujihifadhi mara baada ya nyumba yake kuteketea na moto na kukosa kila kitu. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza hawafahamu nini hasa chanzo cha moto huo, kwani wao waliona tu tayari nyumba inateketea.
Aliona mazingira yapo kama hivyo hapo mnavyoyaona, kwa sababu hakushuhudia ambaye labda liko paa labda linaungua labda kuna nini, labda yeye alishuhudia majivu pamoja na moshi ukiwa unafuka kama jengo hivyo lilivyo.
Yaani ilitokea ndio bahati tu ya Mwenyezi Mungu hawa watoto kuwepo duniani. Yaani kila mtu anakwenda kwa ahadi yake Mwenyezi Mungu alompangia, lakini ilikuwa sio ya kutoka watoto. Ilikuwa sio ya kutoka watoto jamani. Kwa hiyo jamani, hata jinsi ya kuelezea mimi sijui. Na serikali kama serikali tunaomba kwenye vyombo vya habari, tunaomba jamani, tatizo hili limekuwa hapa tena, ndo kama mtihani huu mwenzetu, sijui tunafanyaje. Ana watoto anasomesha, ana watoto, ana wengine shule ya msingi, wengine sekondari, wengine vyuo.
Ali Tabaki ambaye ndiye mwathirika wa tukio hilo naye hapa anafafanua.
Kwa sababu wanangu wanasoma, nguo zao ndo ziko humu, na nilipoambiwa kwamba nyumba yake imeungua yote, kwa kweli mawazo yangu yalikuwa hayapo kabisa, yalikuwa mbali kwa kufikiria vijana wangu hatima gani itatokea. Cha mno zaidi na niwashukuru wale ambao walinisaidia kuokoa wale kuku ambao kuku ndio wananisaidia. Lazima niwashukuru kwa sababu Mungu aliwapa uwezo wa kuweza kuwatenganisha kati ya kuku na ule moto, Mungu akanusulisha. Kwa hiyo nasikitika, lakini yote hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na sisemi kwamba labda kuna mtu katoka huku kaja kuchoma moto. Kama kafanya hivyo basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua na kamwamuru kuja kufanya hili na Mungu akanikubalia.
Kufuatia tukio hilo, Rajab Omar Shabani yeye anaeleza msaada wa kijiji walioutoa mara tu baada ya tukio hilo kuhakikisha familia hiyo inapata stara.
Tumekusanyika hapa majumui baada ya taarifa mbalimbali, ndugu na jamaa kama wanavyoonekana kwenye picha yetu hii, kwa kuja kutoa msaada wa pamoja, misaada mbalimbali ya nguvu, mawazo, uwezo na fikira mbalimbali. Hatimaye tunaweza kuthubutu kwamba tunamtayarishia makazi mafupi ya hifadhi ili anusuru watoto wake.
Kutoka tarafa ya Kaskazini, kijiji cha Kirongwe, Kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri.